Sahii wamemuimbia Rais Ruto, hasla hasla. Rais nisikie, hawakupendi. Usipowapa kile wanachotaka, wembe ni ule ule, watakunyoa hao watu. Rais, ulipoenda kwa makanisa yao na ulimtolea Mungu au kuwatolea, walikuimba wewe. Wakikukosa kwa makanisa yao, watakuhubiri wewe. Ubaya wangu ni huo tu, mimi nitakuambia kweli, na uzuri wangu ni huo. Si hao hao waliimba wakasema Rais Kenyatta tano ngapi? Hamtaki kusema nyinyi, na sababu nyinyi ndio mliimba tano tena. Uruto ikapasuka katikati, na wakasema hatukutaki wewe kwenda. Wakamwambia Mheshimiwa Ruto njoo. Unafikiria hawakutaka Raila? Hawakutaka Rais Kenyatta pamoja na yeyote ambao Rais Kenyatta anasema ni wake. So Raila si kwamba ulikuwa mtu mbaya, Huyo aliyekusupport hakutakikana. So kuku akanyolewa na vifaranga vyake vyote. Lakini ukweli ni huu, Rais Ruto, usifikirie hao watu walikupenda. Hawakumtaka Rais Kenyatta na Raila. Hawakuwa na option B. So the easiest one ni huyo. Na ulipojitenga na wao wakasema afadhali wewe umejitenga na wao. Lakini rais wangu, hawakupendi hao watu, sikufichi. Utaona hivi karibuni ni yule ndio hawakutaka. Rais wangu, fanya kazi na moyo wako, lakini waliokupigia kura si kwamba wanakupenda, walikataa mtu. Na hivi karibuni usipoimba wimbo wao watakukataa vile vile. Wakati wa Moi walikataa Moi, hawakumpenda Kibaki. Baada ya miaka 5 walimkataa Kibaki, sababu hawakupenda Kibaki, walimchukia Moi. Hii miaka 10 hii hawakumpenda Mheshimiwa Ruto, walimchukia Kenyatta. Na unajua Kenyatta ni mtoto wa Moi kiroho, unaelewa? Lakini vile Moi alimchagua Kenyatta ndivyo Kenyatta akamchagua Raila. Na Moi, hii nawaambia kwa sababu ishapita. Niliwaambia kuna vitu nitawaambia ikishapita, sawa? Sababu sio hatuwezi rekebisha. Ningesema wakati huo wangeniambia, hey, tunakukujia. Maana babake Kenyatta wa kiroho ni Moi aliyempa roho ya uongozi. Na walipomuona Moi wakasema yote yawezekana bila Moi. Landslide. Shh. Kwenda kabisa. I am unblockable. And still, both groups, the two groups, they understands what they want. They will thinking that you've understood what they want. And it is true, you've not understood what they want. And once they vote you in and you don't do what they want, they will come for you. So whoever is voted into power, but after voting and you don't know what they want, they will come for you, you the leader. It happened in Algeria, Tunisia, Iraq, when people rebel against the government.
So anybody who is campaigning, campaign. But remember, problem is coming after election. That is when problems will begin. Now they are looking for the solution. Who? The people. They are telling you something and you don't understand it. So you are selling to them your policies. They are not for your policies. They have a policy. They have what they want. They know. You better go and listen to them. Because if you don't listen to those people, the electorate, those people who are voting for you, they will vote peacefully. I tell you, these people are tired of fighting against each other. They are very tired. They won't fight. Even if you incite them, they won't fight. They have become one community. They are no longer 40-something tribes. They are one tribe called Kenya. Because when the economy is bad, it is bad to all of us. Am I right? When there is no dollar, there is no dollar to every business person. When the county government is dealing ruthlessly with the business community, it is to everybody except somebody. Who? The one in power. So they will vote. I advise you politicians, these people will vote for you. Don't be happy because you've won the election. Problems will begin after election. They will come for you. Who? Whoever will win the election. Problems will begin immediately after election. Na naongea nikisema nikibeba hii. Last year niliwaambia we are going to have elections peaceful and nobody will look at his tribe. And I told you the one you don't expect to win will win. Hata usiponiambia ninajua. It turned out to be true. Nobody expected the current president to win. Si ndio? Yes. Do you want to know what is going to happen? Do you want to know? With or without maandamano, there is no change of power very soon. Nimewaambia mimi sitaongea tena. Maandamano, if we don't seek God, maandamano haitaisha. Zitaendelea for the next 4 years kama hatutarudi kwa Mungu. Kanisa iache mikutano ya siasa, irudi madhabahuni kwa Mungu. Maandamano hayataisha taifa hili for the next 5 years mpaka election. Chukiwa kwa sababu mwingine aliandika, wewe ni shoga kama wao, wewe ni mjinga pastor, atakana hao wauawe na uawe. Haina neno. Kama mtaniua kwa kutafuta uhai wa hawa watoke kwa ushoga, wawe watu wazima, waoe mabinti, walee watoto, haina neno, ni sawa. My heart is bleeding for my country. Nitawaambia kila ambacho niliwaambia jana, but go and judge for yourself. From this I'll keep quiet. Niliwaambia kanisa linastahili kuwa neutral. Kanisa lisiegemee upande wa opposition na upande wa serikali. Kanisa libakie neutral, iombee viongozi. Nilisema hiyo, si ndio? Yes.
Kanisa likagawanyika, wanaoombea opposition walienda wakaandaa mkutano, si ndio? Wanaoombea serikali walienda wakaandaa mkutano na serikali. Wanao support serikali walienda wakaandaa mkutano na serikali. Wanao support opposition pia walienda wakaandaa mkutano na opposition. Saa hii nchi inachomeka. Hawa wanasiasa wataenda kanisani? Wataomba ushauri wa wachungaji? Sababu wachungaji hawana msimamo. Wengine wanasema Mungu amechagua Raila, wengine wanasema Mungu amechagua Ruto. Kanisa likagawanyika katikati. Hivi sasa si nchi inaungua? Si inachomeka? Nyinyi kanisa mko na kinywa cha kuongea sasa, utawaambia nini? Ukiongea atakwambia wewe ni wa Azimio, si ulikuwa na wao jana? Ukiongea atakwambia wewe ni wa rais, unakuja kuniambia nini? Ulisema Mungu wako ni wa Azimio, mwingine Mungu wako ana support rais. Ambapo kanisa, the church should remain neutral. That is the house of refuge. The church should give a true prophecy of what is going to come fearlessly and advise leaders. Now, hakuna kiongozi anaweza kusikiza kanisa because the church is as rotten as the society. Sasa kiongozi awe wa upinzani akihitaji ushauri hawezi kwenda kanisani. Si wachungaji ni wale wale tu wanaimba kwa mkutano wangu. Serikali hawezi kuenda kwa church. Si ni wale wale wachungaji waliniambia ni Raila ama ni mimi. Sasa we don't have God's position. Now niliwaambia tukifuata hiyo barabara tutachoma nchi. Inachomeka. Kanisa sehemu moja ilisema our choice is Azimio na Mungu amesema. Si kanisa ilisema hivi? Na kanisa sehemu nyingine imesema our choice is president na Mungu amesema. Sasa kanisa likagawanyika na nikawaambia ni uchungu, tutakuja kuingia mahali pabaya. Kanisa yatakana ibakie mahali ikiwa nchi inaungua, viongozi hao wanaweza kuuliza tuelekee wapi? Sasa nchi yangu inachomeka. Niliwaambia, nilisimama hapa nikaambia kanisa, hiyo barabara si nzuri, nchi itachomeka kama 207. Ezekiel akawa mbaya. Ninaongea nikiwa nimeshika hii bendera, sitaongea kuhusu hii nchi, sitaongea tena. Nitaomba Mungu anipe jumbe kwa ajili ya mataifa ambao wanataka ujumbe huu. Nchi yangu nimenyamaza mpaka siku ile mtatafuta Mungu. Niliwaongelesha before election, nikawaongelesha after election, nimewaongelesha wakati mna kanisa linagawanyika ikienda huku, nikaona kanisa ikifanya mkutano na opposition, na bishop anasema Mungu alisema ni huyu, and there was a president in power. Kanisa ikisema sio rais ni huyu. Nikaona kanisa ikiwa upande wa rais, badala ya kupeana ushauri wa kufaa, inasema yule mwingine ni mchawi, na huyo naye sema ni mchawi, ako na wafuasi pia mamilioni. Kanisa halijagawa taifa, ambao kanisa yatakana iwe mahali patulivu, viongozi waje asubuhi, mchana, jioni, usiku, waulize Mungu anasemaje, na kiongozi wa dini aambie nenda umuite mwenzako yule anayekupinga, tukae faragani tuongee ili nchi iwe na amani, kuwe na maendeleo. Hiyo ndio sauti ya kanisa. Sasa walifanya mkutano na wanasiasa wote. Hii bendera inaungua sasa.
Kanisa limejificha, haliongei. Liko wapi nguvu ya kanisa ile iliyokuwa inafanya nao mkutano upande wa Azimio na upande wa serikali? Kwa nini mmenyamaza? Kama kuna mtu ameingiza nchi hii kwa moto, kanisa. Vile vile walivyoingiza motoni 207. Nilisimama hapa nikaambia hiyo barabara si nzuri. The church should stay out of politics and political meetings so that when there is fire like this, our leaders, our fathers, our sons and our brothers who are political leaders can turn to God who is impartial. Sio Mungu anayesimama kwenye mkutano wa mwanasiasa anasema sio yule mwingine ni shetani, alafu mwingine pia anasimama upande huo anasema rais sio huyo, rais sio huyo. Why did you say that? While your Bible says anyone in power has been ordained by who? God. Why did you say rais sio huyo? And you know what your Bible says. I told you, I'm summarizing, and I told you I won't talk until people turn to God. Mimi sitaongea. Na naongea nikisema, nikibeba hii. Last year niliwaambia we are going to have elections peaceful and nobody will look at his tribe. And I told you the one you don't expect to win will win. Hata usiponiambia.